BudaBoss Live mali kakinuka tunakausha and as per K, mimi ni anka wako wa power, nite Buda Boss. Hapo ndo malimu hupenda kujiachilia venye na feel. Watu mwetu umesikia mazee story ya Willy Paul. Willy Pozee. Huyu chali ameangusha ngoma moja mpya latest inaitwa Digiri. Mtu wangu ameilaunch the same day kulikuwa na Groove Awards. Alafu mazee jo kumekuwa na katuswali mbili tatu kama hii ngoma ni release for which purpose? Unajua idea yake ilikuwa ni nini behind hii ngoma mtu wangu? Huyu chali alikam the trend na venye nilimsikiza nika notice kuna vitu fulani alisema siko sure wadhi walizichukulia vi serious na ningependa mazee nizi highlight. Nataka kuongea about vitu nne Willy Paul alileta ama alisema mtu wangu, lakini nitazi break down in parts nne. Nda focus on each part individually. Uchali aliuliza swali nyeti akasema, nani ako na right ya kujudge mtu wangu hii dunia? Nani ako na right ya kujudge? Hiyo ni story ningependa kuchangamkia. Uchali pia akatuambia mazee, Mungu angeona kama yeye Willy Paul ako na makosa, Mungu angembless venye amembless. Nataka kuangalia kama hii story ni ukweli that kukuwa na blessings ni the absence of kukuwa na makosa. Uchali pia akakuja akatuambia by the way anaweza kuimba worship na akaimba. Ningependa mazee kujiuliza kama kuimba ni kuworship. Alafu mazee kukamalizia akatuambia by the way mtu yangu inspiration yake ya hii ngoma haikuwa kunyorosha mtu yote. Nimeamua pia kuchambua hiyo wimbo yake nione kama hiyo statement yake ni ukweli ama kuna venye pia yeye anatubeba. Sasa tuingie mazee part 1. Ochali ameuliza swali nyeti na in case ulihata hivi ndio Willy Pozee alijibu akiulizwa maswali na Larry kwa The Trend.
Last year, they claimed that the reason why you were not nominated, Groove, they did not mention you by name.
Who? Did I, so tuko tunaongelea
No, ngoja, wacha ni kesi yangu.
mm.
Because you did not live a Christian life, or you did not exemplify what they consider to be a Christian life. That's why you and Bahati were not nominated.
One question. Wewe niambie, who is the judge? Who's allowed to judge?
Nobody's allowed to judge.
Nani anaweza judge?
Mungu.
Mungu, si ndio? So kama Mungu wako ni judge, mimi niko good.
Buda swali ni nyeti. Enyewe mazee, nani anafaa judge mtu yote hii world? Mazee, kama ushaijipata kwa situation, labda wewe si mse wa church unanicheki, lakini kuna one time unaweza kuwa kwa situation yote ya church. Ukipata Mkristo ameshikwa na ngori, reaction yake ya kwanza inakuwaga usinijudge. Ya usinijudge. Wewe mzee anakwambia, akishakwambia usinijudge, initoa stopper mtu wangu. Juu sasa wewe kama hufai kunijudge, unaongea kama nini? Sasa tunakaa najiuliza. Kwa hivyo in short unataka kuniambia wewe kama Mkristo hauna right yote ya kukosoa Mkristo mwenzako, si ndio? Yaani wewe ukicheki msee anapotea anaingia kwa shimo mahali, haufai kumwambia because si job yako kujudge. Si ni kweli? Haina noma. Hata niangalie neno mbili tatu nione kama ni ukweli kitu Willy Pozee anatuambia. Na kama ni ukweli yenyewe hakuna msee yote ako na right ya kujudge. Si ni kweli? Wacheni tuangalie mazee 1 Corinthians mtu wangu chapter 5. 1 Corinthians ni ngori. Hawa wa Corinth wakiandikiwa barua na Paul. Buda walikuwa na sifa ya sexual immorality design ya noma. In fact, inaanzaga na kutuambia kuna msee alichukua wife ya budake akadoze na yeye na akapiga kifua. Ako proud mbaya. Paul amesikia hiyo story, ameshika nare ya ikai, ameandika barua si barua mtu wangu. Na vile venye Paul anatuambia tukiingia kwa verse 3. Na usikuwe na wasiwasi. Sasa mimi tu mdogo mdogo. 5 verse 3 inaanza hivi. Even though I am not physically present, I am with you in spirit. And I have already passed judgment on the one who did this. Just as if I were present. Ngoja first. Paul amepass judgment kwa mtu mwingine. Acha ni ujinga. Iko kwa Bible. Mtu wangu ndio hii, mimi sisomi vitu zangu. Na hii Bible si ya Malkiat Singh. NIV, true story. Mtu wangu Paul alienda oika, hii ndio judgment Paul amepass. When you are assembled in the name of our Lord Jesus, and I am with you in spirit, and the power of our Lord Jesus is present. Yani, Power ya God iko hapa kuwitness judgment ya Paul. Paul anasema, hand this man over to Satan. Woo, guy. Usipeane huyu mtu kwa mami ama dadi. Ah ah. Usipeane huyu mtu kwa bishop. Ah ah. Usipeane huyu mtu kwa mighty prophet of God. Ah ah. Usipeane huyu mtu kwa bishop, archbishop, right reverend, right honorable, sijui nani, pastor hu hu hu. Ah ah, wachana nayo. Peana huyu mtu kwa shetani wewe. Kama unafikiria naongea kuhusu nani mtu wangu? Shetani ni shetani. Jachien. Ole Saitan. Msetu mwingine mzimu mwenye tunajua. Na anasema mzee, peana mtu kwa shetani. Ndio nini? So that the sinful nature may be destroyed and his spirit saved on the day of the Lord. Hey, najua hapa kuna watu sahii mnaniangalia mimi ni mtu naongea vitu zingine ziko. Endo jisomee Biblos. Swali unajiuliza ni Paul ako na right gani ya kujudge mtu yoyote? Paul amejibu hiyo swali, usiogope. Verse 12 to 13 inasema hivi mtu yangu. Verse 12 inasema, what business is it of mine to judge those outside the church? Paul anasema mimi ule msee yuko church, mimi nina business gani kumjudge? Mimi mwenyewe nilikuwa malio msee yuko kabla Yesu anikujie. Sina right yote ya kujudge hiyo chali mali yuko. Huyu ni msee amelost. Huyu ni msee hajajua ukweli. Huyu ni msee ako in the world, ana operate kulingana na venye flesh na mguide. Unajua? Huyu ni msee mali yuko. Sisi na mjajaje mtu wangu. Lakini Paul anauliza swali nyeti. Are you not to judge those inside? Yeah. Hey. Mtu yangu anakwambia God will judge those outside. Alafu anakamalizia hivi, expel the wicked man from among you. Mtu wangu, kuna vitu kadhaa zinatokea kwa hii story na ni simple straight. Ya kwanza ni probably unajiuliza, is it right for church kufukuza mtu? Is it right for Groove Award kusema kuna watu fulani hatuwezi nominate kwa sababu life yao haiambatani na mazee na principles za gospel ama principles za salvation? Kitu wanahubiri through wimbo yao ni tofauti na venye wanaishi. Mtu yangu, ndio hiyo tunaambiwa mtu wangu, expel the immoral brother. Wanabembeleza mtu aende kwenda. Authority iko mtu wangu, away, chezea huko mbali. No, in fact unaambiwa peana huyo mtu kwa shetani one time. Hapo tumekafunga hiyo story ya nani ako na right ya kufanya hiyo story iko. Kwa hivyo hata kuongea pana, oh church ilifukuza nani, oh pastor masi hata na roho chafu, oh pastor wetu ana roho ya black, ataungua, anafukuzaje msee kwa church? Oya, watu wamefukuzwa. Paul ametuambia fukuza mtu. Huyu mzee kama ameshikilia mazee morality aende kuenda. Wacha tuingie point number 2. Kuna kuwaga na process, mtu afukuzwangi tu hivyo. Ah ah. Process wa kama umeita mraia ni aje? Hiki tunadu si poa. Amekwara kuchange. Umeita mabest wawili watatu kasema, ongelesheni huyu brother mazee. Sasa kitu anadu mazee si right. Amekataa kuchange. Umempeana mazee kwa leader fulani wa church. Ongelesha huyu brother uone kama mnaweza. Amekwara, mumempeleka kwa pastors, amekwara. Amepelekwa kwa elders, amekwara. Ikifika hapo mtu wangu, enda nyumbani, hakuna kucheza na mtu. Process inakuwaga hapo hivyo kabla mtu akuwe expelled. Hiyo ni point number 2. Ya tatu wenyewe tunalearn kutoka kwa hii story ni swali tunafaa tujiulize. Mimi nikifukuzwa juu ya kukuwa immoral, is it right for church ingine kunichukua hivyo hivyo bila kudiscover nimetoka huku kwa nini na bila kushughulika na zile vitu zilifanya mimi nifukuzwe? In my opinion, kama wewe ni msee, huyu chali amefukuzwa kwa sababu amekataa kutii mtu wangu, amekataa mazee kulive right, ameongeleshwa amekataa. Huyu ni msee ana negative influence mahali, lakini wewe bado umeamua kumchukua hivyo hivyo, una propagate deception kwa life ya msee. Akinyuri aende hell, chances are utakuwa contributor mbigi, because mali atakuwa naona yeye haoni makosa yake, anaona venye ule pasi alimfukuza ndio mbaya, wale wadhi walimkataa ndio wabaya. Hajaelewa context ya kwa nini watu wanamwambia hii kitu haiendi hivi. Una propagate, una encourage hiyo story, unanielewa? Hiyo ndio position yangu. Ya nne unajiuliza, kwani beef iko wapi? Kwani umse mbona hawezi baki tu hapa church? Maybe anaweza sikia God asikie hii story eh. Verse 6 inatupatia perspective kali inakwambia, do you not know that a little yeast works through the entire dough. Kuna venye dhambi ikikuwa contained na iachiliwe iendelee, dhambi ugrow, boss. Ukiona msee ako immoral na wewe ufunge macho, hiyo immorality ina grow. Ita influence the next person na the next na the next na the next. Haikuwa magi. That is why kufukuza huu msee focus ni simple. Wacha to maintain hii 99. Huyu moja ishie to save the 99. Point number 5. Hatumaliziangi story kwa kuexpel. Ukisha expel, enda u reach out kwa huyo msee akiwa nje. Mhubirie kuhusu love ya God. Mhubirie kuhusu mercy ya God. Mhubirie kuhusu forgiveness ya God. Akirepent, umesave soul yo chali. Akikwara ni choice yake, lakini the 99 wa mtaani umewa safeguard. Na mtu wangu tukikamalizia, for ule msee mwenye atakuwa ameturn away from your dhambi akarudi, attitude yetu inafaa ikuwe ile ya prodigal son. Bashment, mtu wangu. Huyu jamaa alikuwa amelost na sahii amerudi. Kanisa inafaa ikuwe na bash. Inafaa ikuwe hawa vitu na wachukua tena mazee na open arms, tunawalove, ndio church ijue enyewe ukiturn kwa God na kuforgive amekuaccept. Na tuko back to mali tulikuwa. Watoi wa God. So just in case ulikuwa unashangaa venye Willy Paul aliuliza mazee, who is allowed to judge? Nimejibu hiyo story. The next time msee anakuletea mdomo na unafeel yenyewe by the way ni kumsaidia unamsaidia, ambia mtu ukweli, umsave kutoka hell. The next thing alituambia tutachangamkia part 2, mtu wangu. Tunataka kuangalia hii story ni ukweli that wewe kama umebarikiwa inamaanisha hauna makosa. Karada part 2 at Freddie Budaboss. Twitter, Facebook, Instagram, YouTube channel BudaBoss Live. Subscribe mti yangu. Uhondo ni noma kuruka. Facebook page BudaBoss Live. Like, follow. Na mtu wangu changamkie pia website yetu www.budabosslive.co.ke. Tafakari nimesema ndio ukuje uchangamkie part 2. Noma baya. Us.